Taarifa kubwa Jumanne hii ya tarehe 30 mwezi wa tatu ni kuhusiana na kukamatwa kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania, Mhandisi Deusdedith Kakoko. Ni taarifa ambayo imeandikwa katika magazeti mengi sana hapa nchini Tanzania, na kumekuwepo na taarifa tofauti tofauti ambazo hazijathibitishwa. Miongoni mwa taarifa hizo ni pamoja na kusambaa kwa picha ambayo inaonyesha lundo la dola zikiwa zimekusanywa, na taarifa hiyo ikawa nasema kwamba hizi ni fedha ambazo ndizo alizokamatwa nazo nyumbani kwake mhandisi huyu ama bosi huyu wa bandari. Na hiyo taarifa ambayo haijathibitishwa ikawa nasema kwamba ni zaidi ya dola milioni 1.6, fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Sasa AyoTV wamezungumza na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo, ambaye ameeleza kuhusiana na taarifa hiyo. Amekanusha na kusema kwamba hizo taarifa za kwamba mhandisi Kakoko amekamatwa na pesa hizo nyumbani kwake si za kweli, taarifa za uongo, na kusema kwamba pengine ni taarifa ambazo zinasambazwa, mapicha zinasambazwa na adui zake ambazo wanataka kuonesha kwamba amekamatwa na fedha hizo nyumbani kwake. Bila shaka umeziona katika magrupu ya WhatsApp, hizo taarifa si za kweli, ni uongo mtupu kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Lakini kile ambacho amesema ni cha kweli ni kwamba taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa Tanzania ama TAKUKURU ni kweli inamshikilia, na hii ni kwa ajili ya uchunguzi kutokana na tuhuma za ubadhirifu mkubwa wa fedha katika bandari ya Dar es Salaam. Na hili limesemwa katika hotuba yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pale Dodoma, ambapo alitoa agizo la kusimamishwa kazi moja kwa moja kwa mkurugenzi huyo na uchunguzi ufanyike dhidi yake. Na kuna taarifa nyingi zaidi ya hiyo ukiangalia gazeti la Mwananchi leo hii ambalo limeandika habari kubwa kabisa iliyopo pia katika ukurasa wake wa kwanza inayosema bosi wa bandari yakamatwa. Kuna sehemu hapa wanasema kwamba awali Mwananchi lilielezwa kuwa mhandisi Kakoko alitiwa mbaroni akiwa jijini Dar es Salaam, huku vingine vikidai kuwa alikamatwa mkoani Morogoro. Kwa hiyo kuna taarifa zingine ambazo kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi zinazosema kwamba alikamatwa wakati akiwa anatoroka akiwa Morogoro. Hiyo pia ni taarifa ambayo hajaizungumzia lakini haijathibitishwa. Mwananchi wao wameandika taarifa hiyo akisema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inamshikilia mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko. Taarifa zilizolifikia Mwananchi jana usiku na kuthibitishwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo zinaeleza kuwa kigogo huyo wa bandari alikamatwa mapema jana, huku habari za ndani kutoka bandarini zikieleza kuwa alidakwa mkoani Morogoro akiwa kwenye harakati za kutoroka nchini. Sasa hii mkurugenzi wa TAKUKURU hajasema kama ni kweli. Juzi wakati akipokea ripoti ya TAKUKURU na ile ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2019-2020, Rais Samia alieleza kuwepo kwa madudu na kasoro kadhaa zilizobainika katika ripoti hizo, huku akiagiza mhandisi Kakoko kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi na ubadhilifu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3.6 uliofanywa bandarini hapo. Agizo la Samia kutaka mhandisi Kakoko kusimamishwa kazi ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali, kwani tayari baadhi ya watendaji wamesimamishwa kazi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nataka nikukumbushe siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotoa agizo la kusimamishwa kazi mara moja bosi wa bandari hiyo.
Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua Waziri Mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati Waziri Mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, alafu uchunguzi uendelee.